Hii ni Mtoro TV.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Nawaitu niyat at-ta'allum wa ta'lim wa tadhakkur wa tadhkir wa an-naf' wal intifa' wal ifada wal istifada wal hath ala tamassuk bi kitabillah wa sunnati rasulih wa ad-du'a ila al-huda wa dalalati al-khair ibtigha wajhi Allah mardatihi wa qurbihi wa thawabihi subhanahu wa ta'ala. Tukiingia katika kuelezea tafsiri al-Quran, tafsiri ya juzu amma, darasa yetu ya leo tutakuwa na Suratul Fajr. Suratul Fajr ndugu zangu ni makia kama wanavyotaja maulama, bali inakaribia kuwa ni ittifaq, makubaliano kati ya maulama karibu wote kuwa sura kama hii imeteremka katika mji wa Makka kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallama kuhamia katika mji wa Madina. Suratul Fajr ina aya 30. Suratul Fajr katika mpangilio wa kuteremshwa sura za Al-Qur'an Al-Karim imeteremka kama sura ya 10 baada ya Suratul Layli na kabla ya Suratul Duha. Suratul Fajr kama tulivyoashiria kuwa wengi katika maulama wamesema ni makia, imeteremka kabla Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhamia mji wa Madina, isipokuwa kauli ambayo kwamba imenukuliwa na al-Imam Ibn Atiyya katika tafsiri yake kutoka kwa Abu Amri al-Addani, mmoja katika maulama wakubwa, akinukuu kuwa baadhi wachache katika maulama wamesema sura kama hii ni madania, imeteremka Madina au baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhamia mji wa Madina. Lakini kauli ambayo kwamba ina nguvu zaidi kama tulivyoashiriwa ni kuwa sura kama hii ni makia, imeteremka Makka kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhamia mji wa Madina. Suratul Fajr imejulikana kama hivyo hivyo Suratul Fajr, na hakuna khilaf kati ya sura kama hiyo, sio kama sura nyingine, ima itakuja bila wao, mara nyingine itaitwa na wao, lakini hii ni Suratul Fajr, hakuna sehemu imeitwa wal fajri, imeitwa vile vile Suratul Fajr. Katika misahafu imeitwa hivyo hivyo, katika vitabu vya tafsir na vile vile katika vitabu vya sunna imeitwa hivyo hivyo Suratul Fajr. Na Suratul Fajr imekuja baada ya Suratul Layl kwa sababu ya Layl, usiku ni giza, na baada ya giza huja mwangaza, na mwangaza unaanza na alfajiri. Na fajr ni wakati ambao kwamba unachomoza ndani yake mwangaza, na ni moja katika nyakati tukufu, bali kuna ahkam, hukumu nyingi sana katika sharia ya Kiislamu ambazo kwamba zinafungamana na wakati kama huu. Inafungamana na swala, inafungamana na saum, lakini vile vile inafungamana na Al-Qur'an Al-Karim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Al-Qur'an Al-Karim, wa Qur'an al-Fajr inna Qur'an al-Fajr kana mashhuda. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameitaja Qur'ani ya alfajiri. Wengi katika maulama wanasema Qur'ani ya alfajiri ilikusudiwa ni Qur'an ambayo kwamba inasomwa katika swala ya alfajiri, na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam Alikuwa akirefusha swala ya alfajiri kuliko swala zingine zote. Na wengine wakasema Qur'an alfajri ni Qur'an ambayo kwamba inasomwa katika nyakati za alfajiri hata kama ni nje ya swala. Kwa hiyo iwe inasomwa ndani ya swala au nje ya swala, lakini imefungamanishwa Qur'an na wakati wa alfajiri. Lakini wakati huu wa alfajiri tunauona umefungamana na ibada ya swala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuwekea swala katika wakati kama huu unajulikanwa kama salatul fajri au salatu subhi. Na wapo maulama ambao kwamba wanatuambia ndio swala bora kuliko swala zingine, bali baadhi ya maulama wanasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema hafidhu ala salawati wassalati alwusta, hifadhini swala na swala ya kati na kati. Wanasema as-salatu alwusta, swala ya kati na kati iliyokusudiwa hapa ni swala ya fajri. Ingawa wengi katika maulama wanasema as-salatu alwusta ni swala ya asri, lakini wako pia katika wale wanasema as-salatu alwusta ni swala ya alfajiri, ambayo kwamba ipo kati ya swala mbili zinazopatikaniwa mchana, ambayo kwamba ni swala ya dhuhuri na swala ya asri, na swala zinazopatikaniwa usiku ni swala ya maghrib na isha. Salatul fajri ipo katikati ya hizo swala, na ni swala adhim, ni swala ambayo kwamba ni bora sana, ambayo kwamba mumin anapohifadhi basi yuko katika dhima ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yupo katika hifdhi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallama akatuambia katika hadithi yake, man salla subha, na katika riwaya nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia man salla subha fil jamaa, atakayeswali swala ya alfajiri kwa jamaa, ama atakayeswali swala ya subhi, fahuwa fi dhimmatillah, yupo katika dhima ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuhifadhi siku yako yote ile, kuanzia swala ya asubuhi mpaka usiku, itakuwa uko katika dhima ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini vile vile kipindi kama hiki kinafungamana na ibada ya saum. Kama tunavyojua sisi, ibada ya saum inaanza alfajiri na kuishia magharibi. Kwa hivyo ni kipindi ambacho kwamba kimefungamana na ahkam au sampuli mbalimbali za kisheria. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wal fajri, baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim na bismillahir rahmanir rahim, anatuambia wal fajri, anaapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wakati wa alfajiri. Allah Subhanahu wa Ta'ala anapoapa na wakati wa alfajiri, je, lengo ni wakati wa alfajiri? Je, ni alfajiri zote ama ni alfajiri fulani hasa ambayo kwamba imekusudiwa hapa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Katika viapo vyake tutaona katika Al-Qur'an Al-Karim kuna vile ambavyo kwamba vipo wazi kabisa. Kwa mfano akisema washamsi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiapa kwa jua, jua linajulikana, liko wazi kabisa, halina maana zaidi ya hapo. Au akisema wal qamari, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiapa kwa mwezi, vile vile iko wazi, haina maana zaidi hapo. Lakini kuna viapo vingine ambavyo kwamba vinaweza maana zaidi ya moja, na ndipo pale tunapata maulama wa tafsir wanatofautiana katika viapo vilivyoapwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa mfano Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akituambia wal adiyati dhabha, wal adiyati ni nani? Baadhi ya maulama wanatuambia adiyat ni farasi, wengine wanasema ni ngamia. Ikhtilaf imepatikana kwa sababu kiapo kama hiki hakiko wazi kabisa. Na viapo vingine ima ni kile kitu kilichotajwa ama kiliopo nyuma yake. Kwa mfano Suratu Tin, tukasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameanza kuwapa na tin.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika maumbile yake katika huu ulimwengu ana kitu kinachojulikanwa kama sunnatu tafadhul, sunna ya kuzidiana. Kuna vitu vingine ni bora kuliko vingine, kuna baadhi ya watu ni bora kuliko wengine. Kwa mfano, tukija katika ulimwengu wa binadamu, binadamu wamechaguliwa bora ambao kwamba ni mitume 25. Kisha ndani ya 25 wakachaguliwa ambao kwamba ni bora zaidi ambao kwamba ni watano. Na katika watano wakachaguliwa ambao kwamba ni bora zaidi, naye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na pia tukija katika ulimwengu wa mbwa, ulimwengu wa majibwa, utapata pia kuna jibu ambaye kwamba ni bora kuliko wengine, naye ni jibu wa yule ambaye kwamba alikuwa katika Ashabul Kahfi. Hiyo yote inaitwa sunnatu tafadhul, sunna yenye kuzidiana. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyopokewa na Imamu Tabarani katika mu'jam yake akatuambia, inna lillahi fi ayami dahrikum lanafahat ala fata'arradhu laha, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazo katika masiku ya mwaka wenu, yani baadhi ya masiku katika masiku ya mwaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayo ndani yake nafahat. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anateremsha baraka, anateremsha rehma na kila kilichokuwa kizuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia basi zitafuteni hizo nafahat, yani ukijua wakati fulani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anateremsha nafahat, basi tupatilize wakati kama ule, tupatilize fursa kama ile. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu katika mwaka ana masiku kadhaa ambao kwamba anateremsha rehma zake na baraka zake na kila ambacho kwamba ni kizuri. Kwa hiyo tupatilize masiku kama yale. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuhimiza sana. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
Hii ni Mtoro TV.